Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Amsha Afya. Leo nataka nizungumze namna gani ya kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Namna gani ya kuweza kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Jambo la kwanza, epuka unene wa kupindukia. Tafiti mbalimbali zimeonyesha na utafiti kwamba watu wengi wenye uzito nene kupindukia, watu wanene kupindukia, wameweza kupata matatizo makubwa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kuna aina ya rehemu ambayo inaganda kwenye mishipa ya damu na matokeo yake yanaenda kuleta madhara makubwa kwenye mwili. Utajuaje kama wewe mtu ni mnene? Leo hii nenda kwa fundi yoyote, kaombe mita yako. Kama ni mwanamke, pima unene wa tumbo lako. Kama wewe ni mwanamke una unene zaidi ya urefu wa sentimita 84, wewe ni mnene, una hatari. Kama ni mwanaume, ukipima sentimita ikafika 104, wewe ni mnene. Epuka unene wa kupindukia. Jambo la pili, pigana na kupunguza uzito. Pigana na kupunguza uzito. Namna gani ya kuweza kupigana na kupunguza uzito? Jambo la kwanza, usilale zaidi ya masaa 8. Jambo la pili, fanya mazoezi. Mazoezi tunayozungumza sio kubeba vyuma, sio kubeba vitu vizito, hapana. Ni mazoezi ya kutembea dakika 45 kila siku, kuzunguka nyumba yako mara 55, kufanya mazoezi kidogo ya kukimbia dakika 45 kwa siku. Hatuzungumzi mazoezi makubwa makali. Mazoezi makali yamehusishwa na madhara makubwa kama kupata magonjwa kama hernia na vitu vingine. Tunashauri mtu afanye mazoezi rahisi ya kuweza kushughulisha mwili. Fanya mazoezi ili pigana na uzito wako kupindukia. Jambo la tatu, epuka sana kula vyakula vya kuungwaungwa. Kwa Kiswahili tuseme hivyo, lakini kitaalamu tunaita unsaturated fat. Vyakula vyote ambavyo vinaungwa na mafuta, na mafuta tunayozungumza ni mafuta yanayotokana na wanyama, fat oil. Mafuta yanayotokana na wanyama ni sumu kwa afya yako. Wewe unayependa kula chips, angalia sana. Unapenda kula chips kuku, mafuta yako yale hakikisha, epuka sana kula vyakula vya kuungwaungwa. Vyakula vinavyotokana na mafuta mengi, rehemu, yanaenda kwenye mwili wako, yakishaenda yanaenda kwenye damu, yanafanya damu inakuwa nzito. Damu inapokuwa nzito inaenda. Maini kazi yake kubwa ni kuyeyusha mafuta. Inafika mahali maini yanashindwa kufanya kazi yake inayotakiwa, yale mafuta yanaruhusiwa kwenda kwenye damu. Yakienda kwenye damu, matokeo yake nini? La kwanza, unaweza kupata tatizo la kiharusi. La pili, kiharusi kwa kitaalamu tunaita stroke. Ukapooza mwili aidha upande wa kushoto au upande wa kulia au mwili mzima. La tatu, ukapoteza kumbukumbu, ukawa na tatizo la upotevu wa kumbukumbu. Jambo la nne, ukawa na tatizo la sukari. Jambo la tano, ukawa na matatizo ya pressure au shinikizo la moyo kitaalamu kwa Kiswahili, hypertension. Jambo lingine, ukapata moyo ukaungua, tukasema heart attack, ni vifo vya ghafla hivyo. Jambo lingine, ukapata matatizo ya mifupa, kana maumivu ya mifupa muda mrefu. Jambo lingine, ukawa na uchovu wa kudumu. Epuka kula vyakula vya mafuta. Jambo lingine, punguza uzito kwa kupunguza kula vyakula vya wanga. Hebu jaribu kufanya utaratibu. Asubuhi ugali, mchana ugali, asubuhi magimbi, usiku wali, hairuhusiwi. Tunahitaji kuwa na kiwango kidogo cha wanga kiasi fulani, lakini tunahitaji kula vitamins nyingi sana. Na vitamini inatokana na vitu vigani? Moja, matunda. Mbili, mboga mboga. Tatu, wakati fulani mbegu kama karanga, korosho na vitu kama hivyo. Tujitahidi sana kula vitamins na mboga za majani. Lakini vile vile utafiti umeonyesha nyama yote nyekundu inaleta madhara makubwa. Na nyama nyekundu ni nyama zile zifuatazo, mfano nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya nguruwe, wataalamu wanaita noa. Hizo nyama hizo zinaleta shida, ni nyama nyekundu, red meats, zinaweza likaleta madhara kwenye afya yako. Tunashauriwa sana kutumia vyakula vya baharini, kwa mfano samaki. Lakini samaki hawa wawe wabichi na wawe wamechemshwa bila kuongezwa kiungo chochote cha ziada. Hasa kama umechukua samaki umeenda umemkaanga, umeharibu taratibu. Jambo lingine la msingi na la muhimu sana, ili usipate magonjwa yasiyoambukiza, usivute sigara. Usivute sigara. Sasa kwenye sigara hii inatofautiana.
Tunaposema sigara hatuzungumzi tendo la kuvuta, tunazungumza aina ya kemikali ambayo iko ndani ya sigara, na hii ya kemikali tunaita nicotine. Hii nicotine inapatikana kwenye mambo yafuatayo: moja, kwenye tumbaku ya kawaida, kwenye bangi, kwenye sigara yote ya viwandani, lakini pia kwenye ugoro. Kwa hiyo hata akina mama wale wanaovuta ugoro wanavuta tumbaku. Madhara tumbaku nini? Kwanza, inaenda kwenye mfumo wa hewa, hewa inakuwa nzito, inaweza kupelekea kupata saratani ya mapafu. La pili, hewa inapokuwa nzito inasababisha damu inakuwa nzito kwa kupata madhara ya moyo. La tatu, damu inapokuwa nzito na hewa, mishipa inaweza kuwa migumu kwa kupata matatizo makubwa ya kifua au matatizo makubwa ya mishipa ya moyo au kupata kiharusi. Epuka sana kuvuta sigara, epuka sana kupata moshi wa sigara. We baba, jaribu sana kuvuta sigara nje au chooni. Usivute sigara wakati mtoto anavuta ile hewa. Mtoto imethibitishwa wakati fulani, hata mama akiwa ndani na mtoto tumboni, inawezekana mtoto akawa amevuta sigara kwa kupitia mama anapovuta. Kwa hiyo mama anapovuta sigara, mtoto anazaliwa tayari na ile sumu ya nikotini. Jaribu sana, epuka kuvuta sigara. Asante.